Unasemaje?
Mungu anasaidia, tuko salama kama nyie. Mechi mbili, bao 7, goli 6. Hii ina ishara gani kwa wapinzani ambao wanakinzana na Simba kwenye ligi ya Tanzania?
Kila mtu aje na akili yake, aje na akili yake kwa sababu atakachokutana nacho ndo hichi. Na Simba sasa hivi kama unavyojua, Simba ya ubaya ubwela. Ubaya ubwela ina maana ukimkamata mtu unapiga kweli kweli. Na hapa ndo uwanja wenyewe hichi kidogodogo. Sasa ukimkamata mtu kwa Mkapa atakula za kutosha. Na kama unavyoona makocha wale wa fitness sio wa mchezo, unaona wakimaliza wanaenda kwenye mazoezi mengine. Sasa hivi huoni mtu anakuambia timu sijui imechoka, timu sijui haichezi. Inavyoanza ndo inavyomaliza, mpela mpela mwanzo mwisho. Hata unaona kuna baadhi ya wachezaji akitoka huyu akiingia huyu, moto unazidi kuwa mkali. Kila mchezaji wa Simba ni mzuri. Kwa hiyo ishara tosha kwamba Simba tunataka ubingwa. Kwa hiyo kila tutakayomkuta sasa hivi basi balaa lake litakuwa zito.
Leo wamefunga wale wote ambao watu walikuwa wanatamani kuwaona wakifunga na wengine walikuwa wanawachukulia poa. Jean Charles amefunga, ameasisti, lakini pia Steve Desse Mukwala ameanza msimu na bao lake la kwanza.
Sisi kila atakayekuja sasa hivi atakuwa anafunga. Kila mchezaji atakuwa, hatukai kuwapa pressure wachezaji kumtaka sijui Mukwala ashinde. Hapana. Mukwala hata kama ashindi, lakini tuone anafanya vitu gani kwenye uwanja. Unaona Mukwala anaweza kukaa na mali vizuri, lakini unamuona process yake ya kulisogelea goli, lakini hana uchoyo. Unaona anapiga pasi ile twende tuondoke, anawasumbua mbele. Hiyo sisi inatosha kufunga. Kila atakayefunga sisi tutafurahi. Kwa hiyo tunakwenda kutegemea makubwa yanakuja, yanakuja kwenye Simba yetu.
Makubwa Sawa, mmeanza hivi kwenye mchezo wa pili. Mchezo unaofuata ni Tanzania Prison ambaye mara ya mwisho alitonesha kidonda chenu Morogoro. Mnamfuata pale ambapo mlimpiga 3-1 msimu uliopita.
Tunasema tu kila mkanyatamai kunungu kulwayo. Kila atakayekanyaga mavi basi kitanuka kisigino chake. Kwa hiyo tunamfuata, kwa hiyo atakuwa na kazi kubwa ya kutuambia kwa nini alifanya vile. Lakini kwenye ile sisi hatuamini kwamba alitufunga uwezo wake. Unajua alivyotufunga, unajua nini kimetokea. Una wewe cha usichokijua. Mimi najua nyie watu wa mpira mmeona, na baada ya pale ukaona timu yetu imeanza kubadilika. Wale ambao waliotufungisha tumewaweka pembeni kabisa, na timu ikaendelea vile vile akiwa nayo Juma Mgunda, na timu ikafanya vizuri kama ulivyoona. Kwa hiyo ina maana yule alishinda kwa sababu kulikuwa na watu walikuwa wanatuumiza kwenye klabu yetu.
Nyie ni wazoefu kwenye michuano ya kimataifa. Jana mwakilishi mwingine wa Tanzania amepungua, Azam FC, ambaye pengine watu walikuwa na imani naye sana msimu huu kwenye Champions League. Nini ambacho unaweza kumwambia?
Kwani kapungua? Mimi sijui kapungua.
Katolewa.
Haiwezekani bwana. APR ile tulioambiwa tumechagua kibonde wa kucheza naye Simba Day. Bwana usio bwana pia bwana.
Kampiga Azam 2 Rwanda pale. Haki ya Mungu.
Yule ambayo tumeambiwa kwamba hii timu ni dhaifu sana ndo ile.
Hiyo ndio.
Sasa kama ile imemfunga basi, kwa hiyo ile timu ilikuwa nzuri. Ila Simba tu ana timu nzuri, ndio maana ile imeonekana kama mbovu, si ndio? Ndio nilikuwa nasema watu nataka nguvu nyingi kutumia kwenda kucheza kwenye mashindano ya klabu bingwa, lakini shughuli hakuna. Kwa hiyo mwisho wa siku umeona kama angekuwa Simba, wewe unajua wakongwe wako wawili tu ndio atakwenda kwenye klabu bingwa, at least watafika mbali. Umeona? Lakini hao wengine wanatakiwa waanze chini. Wametaka basi wamekipata walichokipata. Sisi tutaendelea sisi sasa. Unajua hamna jambo kubwa alilolifanya Simba. Hamna jambo kubwa alilolifanya Simba la mwanzo alafu mwingine anana. Wengine wote watafata yale mema aliyofanya Simba. Simba kacheza klabu bingwa robo finali mara kwa mara, na wengine wamecheza mara moja, si ndio? Na hii wanakuja sasa wakijitahidi waingie kwenye makundi waone kama watapita kwenye robo finali. Kwa hiyo Simba tutabaki Simba. Kwa hiyo sasa hivi tumeweka azma kwamba kwenda kuchukua ile shirikisho.
Kwa kweli tumalizie na rais ya kauli ya rais wa Yanga kusema Simba hii haimnyimi usingizi. Wewe umeiona sasa kuanzia ngao ya hisani na leo kwenye mchezo wa ligi.
Kweli nimeiona, lakini nakwambia tu zile simu anazopiga watu wanaziona. Ule mchezo anaoutumia basi nadhani utafeli kwa sababu watu wanaona.
Kuna simu zinaita
Sana sana sana.
za nini tena?
Yule Kamara anatafutwa yule. Kwa sababu yule ndo goalkeeper mwenye fitness wa pili Afrika. Ukimwacha yule wa Mamelodi East Africa, ukimwacha wa Mamelodi basi yule ndo anaweza kukaa na mali yeye akapiga jenga hivi.
Kwa hiyo anataka kusajiliwa.
Kwa hiyo ina maana unamuona simu zinaita amlumbue.
Kwa hiyo ina maana sasa hivi ulinzi upo wa kutosha, viongozi wamekaa wanawalinda vya kutosha, ndio maana tunajua hizo njia. Kwa hiyo ina maana akae huo usingizi sasa hivi anasema apate usingizi, basi tupo, tutaendelea. Ligi si ndio hii ya ubaya ubwela, kila kitu kitaonekana.
Chama amefunga goli, amesaidia Young Africans jana kuelekea kwenye hatua inayofuata michuano ya kimataifa ambaye mlimuita mzee. Kwa kweli una neno gani?
Kacheza na nani? Kacheza na timu fukara kabisa, timu maskini wakfu, kiwanja cha kucheza hana. Timu hana hata nyumbani kwake, wakfu anakaa analelewa, anakuja huku huku, anafanya huku huku. Kuna timu pale, tunakwenda mbele huko, aende mbele robo fainali, kwenye makundi, akafanye mazuri huko ugenini. Ameshaisha. Sisi sasa hivi tunasajili vijana. Yule wewe uogopi ule umuona alokuja kumlisi namba yake 17. Uoni wana Simba wakimuona wanafurahia. Debora Fernandes Mavambo. Si unamuona anavyochukua mpira kwanza anaongopa. Yaani akichukua mpira tu kama anajinyonga. Kwa hiyo wewe kama unakuja lazima upotee kwanza. Na kila anavyochukua mpira watu wanampenda vile anavodribble na kugeuka nao. Yaani lazima bodi icheze, mguu upinde kidogo, anachukua anananiu. Yale ndo mambo tunayotaka. Hatuyataki yale mtu unakimbia huku kama jiba bwejo. Bwejo, bwejo, hatuyataki yale, yale yashapitwa na wakati. Sasa hivi anatakiwa fundi, unamuona akichukua mpira wewe huku kama unakunywa soda vile. Ndio tunayotaka. Kwa hiyo watu waliopitwa na wakati basi tena hatunao sisi, hamna haja. Kama anafanya vizuri tutamuona. Mashindano bado huwezi yani usimsifie mtu ambaye anacheza na timu dhaifu. Timu haina hata kwao pa kukaa, nchi yao haina uwanja wa kucheza mechi za kimataifa. Umeelewa? Alafu habari taarifa zimetoka, si unajua eh? Simba iko nafasi ya 6 eh? Wao wanakaaga wanajipaga ya 4, waambie kabisa. Washatoa kafu. Wao wanasemaga oh, sio ya 4, sio sijui ya ngapi. Ndio maana mimi nikiwaona wana takwimu ya kuongopeana na chanaga makaratasi yao.
Jana zuka na mwalimu Yanga.
Sasa si ndio wanatoaga nyie mnaona anakusomea eh? Unaona hapa mimi nimefanya kuprinti. Yanga ndo kapiga pasi sijui trilioni 61, mnakubali na nyie mnafurahi, kumbe anaongopa ongopa. Kwa hiyo waambie taarifa imetoka, Simba nafasi ya 6. Kwa hiyo kuanzia pale ya kwanza mpaka ya 10 sijaona timu zipo za Tanzania, yuko Simba tu peke yake. Kwa hiyo kwanza wana Simba tujipe hongera.
Hey, sana sana sana.
Hatuna mpinzani kule. Kule mara nyingi tulikuwa tunapasema kwamba ngedere sio kwamba hataki chai, pa kuipata ndo mtihani. Sukari wapi? Bilika, kibiriti, mwisho wa siku anaenda kula mahindi. Ndo kule walikuwa wanapataka sana klabu bingwa, lakini hawapawezi huku kwenye nani huku klabu bingwa shirikisho ndo kwenyewe. Kwa hiyo ina maana niwapongeze tu mashabiki wa Simba wote, akiwa ndugu yangu mkubwa Makame Sapo, mvuvi mashuhuri Bumbwini. Basi niwaambie tu wana Simba wote, leo siku ya furaha, tufurahie, lakini tunaisubiria Simba icheze wakati mwingine tuje kuisapoti. Uwanja umefurika, niwape hongera wana Simba, hawana jambo dogo. Kiingilio ni kikubwa, lakini watu wamejaza uwanja. Hakuna kiingilio sentafu hapa. Imeanzia Mtezejoni.
La mwisho Mzaramo. Mpinzani wenu kwenye michuano ya kombe la shirikisho umeshamjua. Ujumbe gani kwa viongozi wa Simba pamoja na wachezaji kwa ujumla?
Tunacheza na Al Ahli Tripoli, eh? Mtoto mdogo huyu Wazalamu tunasemaga msungu msungile mdogo mkulu miago usungululiana. Kumchungulia unamchungulia mtoto mkubwa mwenzako ndio utapata na tabu. Kwa hiyo nina hakika kabisa huyu tunayocheza naye hata nafasi ya 10 hayupo. Sijui yuko nafasi ya 20. Kwa hiyo atakuja tu tumchungulie aondoke twende kwingine. Na timu kubwa sasa hivi unaiona inasubiria awamu ya pili. Wewe ushamuona Mamelodi kacheza? Ushamuona Al Ahly kacheza? Hawachezi eh? Ndo wanasubiria huko. Au wengine ngonjera ngonjera ndo wanaanza huku sasa hivi. Mkubwa anasubiri mwisho. Kuna timu naona wamesema sijui wamepewa mwaliko kafu, sijui nini, na nyie mnakuwa mnashangilia tu, mnawahoji, mnaonyeshwa za uongo uongo, kafu atoe, alafu unaenda kunani pale Mbagala nyumbani kwangu Chamazi ndo ukazindulie, sio kwa Mkapa, ndo yakawe ufunguzi. Ngonjera nyingi.
Asante sana.
Haya, asanteni sana.
Solo journaliste moko ya Tanzania. Baju.
Umeona timu yako?
Nimeona. Na sio mimi, kila mtu yuko naona. Mukwala bara sana. Tanzania amona striker ambao ana nguvu, ana target na ana speed. Kuna muda alikimbia hapa hadi Bamaga na Mali. Hamuna kama yeye, ni bara sana.
Wewe mmepigwa Mukwala.
Mukwala sio striker sio na amekimbia kufunga ajui.
Sasa wanaongea si watu ambao hawako najua football. Si umeona pale imewekwa tu wa ndani na mguu ni baraka sana kiukweli. Tuko na timu kali sana Ali, kali sana, kuanzia walio ndani moto, walio nje moto, ambao hawako mwenye hesabu ya kucheza machi moto. Utafanisha na timu gani nyingine hapa Tanzania? Utafanisha na timu gani nyingine? Timu machi iko naisha, wanafanya mazoezi pale, sasa wanakimbia. Hata ukiingia kwenda kuchungulia, wako nafanya kitu gani? Wako nakimbia. Kocha amesema hajafurahia ile kasi ambayo wako naonyesha kwamba ilikuwa ndogo. Kuna timu machi ikiisha tu bila kuwakanda na mabarafu, machi ijayo hawataweza cheza kwa sababu ya kitu gani? Miguu kukamata ganzi.
Timu gani?
Timu ya watu wengine. Matimu ingine yote ambayo iko mwenye ligi kuu. Timu ambayo sasa inamiliki wazee ni timu gani? Timu ambayo mchezaji akisajiliwa bila mahakama ndio alipe madeni ni timu gani?
Mimi sijui hiyo timu.
Uto. Utafanisha na wachezaji ambao tuko nao. Kwanza unaona yule mtu gani? Fernandes Mavambo. Kiba.
Debora Fernandes.
Hamuna kiungo kama hii ligi ya Tanzania. Hamuna. Hamuna. Hamuna kiungo kama Fernandes mwenye ligi ya Tanzania.
Jezi namba 17 mgongoni, jezi ambayo iko inavaliwa na Chama. Kwa hiyo unaweza kusema ameziba lile pengo la Chama.
Chama alishanza, yeye ndo tulimupa timu yetu aibebe mgongoni kwa sababu ndo alikuwa mchezaji ya juu sana. Lakini msimu uliopita ambao ni msimu yake wa mwisho Simba, ameondoka hata katika wachezaji 10 mwenye takwimu ile ya wachezaji 10 ligi kuu ya Tanzania alikuwa yuko. Msimu uliopita amaliza na assist ngapi? Hata 5, sijui kama iko nafika. Lakini Fernandes, alafu kitu moya wa journaliste na watu wa upande ya pili, nataka niwaambie kitu moya. Wao ndio waliongea kwamba Chama ni mchezaji ya mechi nyepesi. Chama hawezi machi ngumu. Uko naona eh? Na jana kweli tuliona Chama mwenye machi nyepesi versus Vital'O akaweka assist ngapi?
4.
Ine, uko naona?
Na akafunga goli moja.
Na akafunga goli. Zile ndo machi wa Chama. Machi ambayo iko na wepesi. Machi ngumu masalangani kukimbia tu mle ndani na kuomba maji na kunywa. Kwa sababu gani nakwambia Fernandes ndo kiungo ya juu sana. Fernandes ndo kiungo pekee mwenye ligi ya soka ya Tanzania. Anacheza kama namba 6 kwa maana ya kwamba anakaba. Uko naona eh? Chama huyo nani? Fernandes ndo mchezaji pekee anakaba akiwa mwenye kitu gani? Uwanjani kama namba 6. Yeye huyo huyo anapiga pasi kuunganisha kutoka eneo la kiungo na eneo la ushambuliaji namba 8. Yeye huyo huyo anapiga pasi wa mwisho kwa maana kama namba gani? Namba 10. Namba ngapi hizo iko nafasi ngapi hizo kwa anacheza?
Yako K yule. K yule pale.
Uko naona eh?
Okay.
Ye peke yake. Alafu huyo huyo ana uwezo, ni ball dancer, anachezea mpira. Mchezaji gani mwingine? Alafu kitu kingine anacheza huko anacheka. Wachezaji wengine wote wanacheza wamefumba mdomo. Kufanya kitu gani? Kubalance pumzi. Yeye anacheza anacheka, pumzi anaibalansia vipi? Manake pumzi yake ni pumzi wa juu sana. Na nataka nikwambie journalist, hamna kitu uko najua. Mkataba ya Fernandes ina kipengele, ikitokea amepoteza pass katika mechi wowote ule hata wa kirafiki akatwe $200.
Ha?
Kipengele yake ya mkataba inasema ikitokea Fernandes kama yuko napoteza pass hata match wa kirafiki hata hii akatwe $200. Na tangu ligi iko naanza uliona amepoteza pasi? Na ni kipengele ambayo yeye aliweka, ikitokea niko napoteza pasi $200 ikatwe kama mwenye mkataba. Na yeye ndo alisema. Yuko na jiamini. Mchezaji mwingine ambaye yuko na jeuri ya kufanya hivyo, nitajie mchezaji mwingine Tanzania yuko na jeuri ya kufanya hivyo. Kama Dibla, Fernandes, Mavambo.
MC Petito, tumzungumzie Jean Charles. Tupo na baba yake mzazi na Ali Shabani Kamwe, mzee Kamwe ametoka katika uwanja Wa KMC Complex kushuhudia mchezo wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Fountain Gate. Mzee, kwema?
Kwema kabisa, habari zenu?
Salama tu, heshima yako.
Marhaba za shwari.
Ah, shwari.
Ndio wale.
Naona leo mpo kwenye kile cha furaha.
Ubaya ubwela.
Ubaya?
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Ya.
Kwa mwaka ni ubaya ubwela.
Ndio tunaanza mdogo mdogo. Naona sasa mbona timu imeanza kuchanganya. Timu imeanza kuchanganya sasa hivi. Kwa hiyo tunategemea mafanikio baadaye.
Mukwala mmepigwa, Mukwala ana mikimbio, Mukwala nini? Leo Mukwala ametia kwenye kamba, una nini la kuzungumza?
Unajua sasa hivi watu wameunga kampeni ya kutupoteza, kututoa kwenye reli. Lakini mwaka huu tumekataa kutoka kwenye reli. Mukwala tutamuunga mkono hata kama atashindwa kufunga magoli ligi yote iliyopo. Lakini tutakuwa na Mukwala, Mukwala na sisi. Tutamuunga mkono ili aweze kupata mafanikio, na mafanikio ya Mukwala ameanza kuyaona sasa hivi. Yeah.
Leo tena mwingine Jean Charles Ahoua amefunga bao lake, bonge goli zuri kabisa. Una comment yote?
Unajua tatizo lilikuwa linahitaji muda. Kwa watu wanaofahamu mpira, hakuna mpira unaojengwa siku moja. Ni kwamba tunahitaji muda, na muda ndio tunaouona. Tuna shida sasa hivi, lakini tunashinda goli za kutosha. Mukwala ameshinda, Ahoua ameshinda, nani Mashaka ameshinda mara ya pili. Haya, Balua ameshinda. Huo ndio mpira tunaohitaji sasa hivi, pasiwe na mfungaji mmoja, pasiwe na superstar kwenye timu. Nataka wote wawe mastar.
Naona Elias Barua leo amefunga. Huyu ni kipenzi cha rais wa Yanga. Engineer Hersi alisema Simba nzima mchezaji anayemvutia ni Elias Barua. Una nini la kumwambia Hersi?
Anajiandaa kumvurugia msimu ujao. Hayo ndio malengo yake. Anajiandaa msimu ujao amvurugie, wajifanye wanamtaka. Sisi sasa hivi tuko free. Mchezaji anayetakiwa aende tu ili timu ikae. Yaani yule anamjenga kisaikolojia ili baadaye apate nafasi ya kuweza kumhitaji.
Ni mchezaji gani ambaye amekuvutia katika mchezo wa leo?
Leo Ahoua amecheza mchezo wa kiume. Ahoua amecheza mchezo ambao tulikuwa tunahitajia kwenye timu. Leo hakuwa mchoyo. Penye nafasi ametoa, penye kupiga kwa wakati amepiga, japo hajakamilika kwa 90%, lakini 75 80 iliyofikia inatosha kwa sababu yake bado ligi ni mbichi.
Watu leo kwa mara ya kwanza wamemwona Yusuf Kagoma baada ya waziri wa fedha Mwigulu Lameck Nchemba kuombea msamaha kwa Young Africans wamuache Kagoma endelee na maisha yake kwenye Simba Sports.
Hajatuombea msamaha. Ameona tu asiendelee na kesi kwa sababu ile kesi ilikuwa haina mashiko. Ile kesi haina mashiko. Maana imeshatokea mchezaji kuja kwetu ikashindikana akaenda kwao. Na mchezaji kutoka kwao ikashindikana akaja kwetu. Unajua sasa hivi Yanga wamekalia ugomvi. Hawako tayari sasa hivi kwa ajili ya mpira. Wako tayari kwa ajili ya ugomvi. Wako tayari kwa ajili ya kutoa maneno ya kashfa, kukashfu watu wa timu nyingine. Lakini nasema mwaka huu ni ama zao ama zetu.
Kwa hiyo Mwigulu Nchemba hajakuombeni Kagoma acheze.
Wameelewana wenyewe, wanatafuta tu sifa. Wameona hakuna pa kushika. Kwa tuweze kusema kama Mwigulu Nchemba tuombee nani? Amepata pa, wameona hamna pa kushika, wameamua kujisafisha ionekane kama ametuombea. Lakini pia tunashukuru kwa hilo, amecheza na mafanikio yameonekana.
Tuzungumza kiwango cha Deborah Fernandez Mavambo.
Yule atatuzika. Kile ndio kiwango, hajaziba pengo la Chama, lakini ameushika mpira mahali ambapo Simba inahitaji. Hajaziba pengo la Chama, lakini ameushika mpira dimba la katikati kwa sehemu inayohitajika. Anaendelea ku improve.
Kuna watu wanasema ukiona Simba na furaha ujue Yanga hajacheza.
Hayo ni maneno yao. Na heri aliyookota akaweka mfukoni kuliko ambaye hajaokota ajue ataokota lini.
Kwa hiyo Yanga wajue ataokota lini.
Ajue ataokota lini. Hamadi kibindoni, iliyo chini si ya kwako.
Lakini umeona no Malao jana wamempiga mtu 6.
Wamepiga bomu mochwari, my friend. Wale vijana wamepiga nani bomu mochwari. Mechi ya kwanza kwenu, mechi ya pili kwenu, utasema umeshindana. Lakini tunawapongeza kwa hatua waliofikia. Tunawapongeza. Sababu asiyekubali kushindwa sio mshindani.
Neno lako kwa Azam. Azam unawashauri nini?
Azamu, mimi nashauri Bakhresa avunje tu ile timu. Bakhresa avunje ile timu, anapoteza hela yake tu. Hakuna timu pale. Shida ya Azamu ni moja, kama waandishi mlikuwa muelewa au mnaelewa lakini mmenyamaza. Shida ya Azamu, kuna Simba na Uyanga. Ile timu haiwezi kutengemaa maisha bila kuvunja ule uongozi wote, ukatoka wote wakaweka wakajira hata viongozi kutoka nje, labda inaweza kawa Azam, lakini kwa sasa hivi watasubiri sana.
Sawa, shukrani.
Asante sana.